Al-ihtilam muradi wake ni kuitilia mkazo hili neno. Hii kadhia aitilia mkazo mpaka kutaja zile nyaka alivyokuwa yeye, kisha kwamba hapa annahu arada al-i'tidhar, ataka udhuru. Kisha kuna kupita baina yadai saf, akapita kwenye swafu, na neno lake aliposema wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli binnasi, na mtume yuwaswali na watu, ila ghairi jidarin, hakuna kipia chochote wala nguzo yoyote. Zote hizi zataka kufahamishwa. Sasa tuangalie neno famarartu baina yaday saf baadhi saf, mimi nikapita baadhi ya swafu nikazikata, si kwamba ni swafu zote. Kisha nikamwata yule punda akawahulisha. Sasa tuziangalie faida ya hizi hadithi hii. Ibn Abbas alikuwa amepanda punda, na si yeye peke yake aliyepanda punda, bal rakiba alhimaru man huwa khairun min Ibn Abbas, amepanda punda mtu bora kumshinda Ibn Abbas, naye ni Mtume. Kama hadithi ya Ibn Muadh bin Jabal alisema kwamba mimi nilikuwa radifa Nabii sallallahu alaihi wasallam, mimi nilipakiwa na Mtume kwenye punda. Hata Mtume akatoa hadithi mashhur, akasema, akawaambia watu, ma haqullahi ala alibadi wa ma haqul ibadi ala Allahi. Faida ya pili ni kwamba yule punda ni tahir, ndio maana akapanda. Lau kama ingekuwa ni najisi au jasho lake ni najisi au akipigwa na mvua na maji maji yake yangekuwa najisi, basi ingekuwa yule hafai kupandwa. Lakini kwamba punda ni tahir na jasho lake ni tahir na ute wake pia ni tahir, isipokuwa mkojo wake na choo chake, kwa sababu kaida yasema kullu hayawanin yahrumu akluhu, kila hayawani ambao kumla yule haramu, hayawani ni haramu, basi fabauluhu wa rauthuhu najisun, mkojo wake na choo chake najisi. Faida ya pili ni kuoneshwa namna gani Ibn Abbas alivyosema kwa kuwa tumaanina yake, wa ana yaumaidhin kad nahastu lihtilam, mimi wakati huo niko karibu na kubalighi, na maana yake nafahamu. Na hapa ni katika Hijjatul Wadai kwamba Ibn Abbas alikuwa miaka 14.
Faida ya nne, ya tano ni kwamba hapa ni kuonyeshwa kwamba swala ya jamaa fi safar ni kama ilivyokuwa kwenye mjini. Ile fikra za Waswahili kwamba msafiri kafiri, hakuna. Yuwaswali kama aliyoko mjini, kwa sababu Mtume hapa sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla bi ashabihi jamaatan fi safar. Na hakuna tofauti yoyote ukiwa safarini waswali na ukiwa mjini waswali, ukiwa kwenye vita waswali. Fa idha kunta fihim, mkiwa na nyawao sasa mtaka kupambana kivita, fa akamta lahum salat, mtasimamisha swala hata kwenye vita. Faltakum taifatun minhum maak, wengine watainuka, wengine wataketi, kuonesha ule umuhimu wa swala mpaka kwenye kizaazaa cha vita, wengine waswali, wengine nini. Na fikra za watu wengine kwamba msafiri hana cha jamaa, hana cha kutunga. Msafiri anayo jamaa kama mtu aliyoko mnini, na amewajibika kwa swala. Na pia kuna matatizo mengi ambayo watu hawayafahamu katika usafiri. Mwenyezi Mungu asema ukiwa wewe uko safarini, lakini umetoka hapa kwenda Nairobi, wewe utaswali kama yule ambaye kwamba yuko pale mjini, lakini wewe umeruhusiwa kujumuisha, wewe umeruhusiwa kufupisha. Na ukifika kule sasa, pale ndio kuna mushkil. Ikiwa wewe utaketi, wajua utaketi siku tatu, unayo return ticket, ukisha kuingia wewe ushakuwa mukimu, hukusuru tena wala hujumuishi tena, kwa sababu wajua wewe utarudi kadha. Ikiwa hujui, utaketi siku 4 ukijumuisha na kukusuru, hujui utasafiri lini, una kazi yako angojea. Na ikiwa imeendelea ile kutojua kwako, utaketi mpaka siku 18. Lakini mujarabu wa kujua hiyo kwa Imam Shafi. Abi Hanifa, ukisafiri wewe siku 7, wewe uko kwenye safari, baada ya 7 utakuwa ni mukim, na wanazuoni wengine 14. Malik asema la, ukishafika mjini wewe ni mukim tu. Ima ikiwa hujui, wamekubaliana wote kwamba pale wewe ni mutari, umesongeka. Pia hapa twafundishwa katika hadithi hii kujuzu kumpeleka hayawani kwenda kulisha katika haram, manake Mina ni haram. Wewe hukuruhusiwa kukata miti, lakini si kwa mnyama kula majani.
Hadithi hii ni kiini cha hadithi, ni kwamba swala haibatiliki kwa kupitwa mbee. Ibn Abbas alikata swafu na hakuambiwa kitu. Hakuna mtu alimwambia Ibn Abbas alipofanya makosa, wala Mtume hakumwambia ni makosa. Ndio Shafii na Maliki na Hanbali na Hanafi, lakini Hanafi imeshika mkazo zaidi kwamba swala haibatiliki, makosa ni yule ikiwa yeye hana sababu ya kukata watu. Shafi asema hata kama una sababu si haramu kumkata mtu. Yeye ataka aweko sitrul musalli, yeye aweke kitu. Na ikiwa ni jamaa watu wapita, wewe wataka kuunda swafu, hakuna ndia nyingine, utakwenda tu. Yule hawa Hambali wameatia mikazo sana kiasi cha kwamba kusema kwamba swala itabatilika. Hakuna swala kubatilika, maimamu wote wamekataa. Swala ya mtu haibatiliki kwa kuna hadithi kwamba swala hubatilika akipitwa na punda, akipitwa na jibwa, akipitwa na mwanamke. Lakini watu wengi wameshika hadithi ya Ibn Abbas hii kwamba Mtume hakuambia swalini tena, hakumwambia Ibn Abbas wewe umebatilisha swala za watu. Kwa hivyo hii ni hadithi ya ile sitrul musalli, ni kitu sunna na kitu si lazima. Huku kwetu watu wafanya lazima, umepiganwa vita msikiti wa Jamia kule, mtu mmoja ametukua kibao cha mwandani wake, mbingu zataka kupasuka, ambalo ni jambo ambalo halina maana yote. Safari moja kulikuwa na mwanachuoni mmoja Hasanul Banna, alikwenda kule kijijini kwao Masri, ukawa kuna fujo msikitini. Kuna watu kule ni Malik al-Madhhab, hawatoi kunuti. Kuna wengine ni Shafi al-Madhhab, watoa kunuti. Ukawa sasa ni vita. Hasan al-Banna alipofika akaambia, basi lazima tufunge msikiti. Itakuwaje tufunge msikiti? Akaambia ina haja. Haya muyafanyayo ya kupigana maovu zaidi kuliko kumwambia huyo aitae kunuti, aite kunuti, huyo asiete kunuti. Maana mtapigana, haifai. Wewe kwenye kunuti ombe Mungu, ya Allahumma hadina fi man hadait, wewe mwenyewe unataka kurusha ngumi. Sitrul musalli, mtu ameweka kibao chake, ankwenda fanya dili zake huko nje, akija kwa balaa kubwa ameondolewa kile, kukapiganwa mpaka watu wakapelekana mapolisi. Hadha, mambo gani haya? Aibu gani hizi? Usikii mambo kama haya kwenye makanisa, lakini kwenye mimbari zetu, kwenye misikiti yetu, sitrul musalli ni sunna. Hata mtu akitokuwa nayo swala yake haibatiliki. Ni kitu ambacho kwamba aweza kufanya, au sileza hata kishali chake tu au bakora yake tu akaweka, ni sitrul musalli. Wala si kwamba yule aliopita mbele yako atapata dhambi kubwa, wengine ni kabair.
Dhambi kubwa kama kuzini. Maneno gani? Ile ihtiramu ya swala ni muhimu, na yote yataka yule mwenye kupita na yule mwenye kupitwa awe ametunga yale mambo. Hapa Ibn Abbasi huyu ameshikilia bulughi, huyu ni mwanachuoni mkubwa wa kiswahaba na hakuna aliyemwambia kitu. Alikata swafu, akamfunga, akamuata yule punda wake kulisha, akaingia kwenye swafu. Kuingia kwenye swafu alipita watu. Sasa ikiwa wewe utakuswali watu wamenini, utapita tu uende ukose swala wewe, kwa sababu kuna watu hapa waswali. Umekuja wewe hapa, kuna mtu yuwaswali hapa, nafasi tele, mpite ndo zako ukaketi kule ukaswali tu. Lilompa yeye kufunga swala hapa, asifunge swala kule, ni yeye afunge swala mwisho, ili watu atunge watu, atunge watakaokuja. Na taban kutunga swafu ni kitu kizuri, kitu cha neno. Umekuja wewe swafu, kuna mwanya kule, utakwenda kule, lakini umekwenda kule, pengine kuna banka kule, jiswalie hapa, kwa sababu katika swala usijidhiki wewe kwa jambo lolote, si banka, si mkojo, si nini. Una mkojo kwanza nenda kakojoe, kisha ndo hata kama utakosa jamaa, lakini kwanza, au umekuja kuna nafasi kule, wewe waweza kuunga hapa ukawa peke yako, na mwingine akija ataungana na wewe, na lau hukupata mwingine mpaka ukamaliza swala, so jamaa yako iko imetimia kabisa. Watu wengine hawataki hawa jamaa zetu, nikwambia maadamu umeswali peke yako huna cha swala wewe. Uko kwenye jamaa, ufanze nini? Wewe ndio ukapiga kikumbo watu mpaka ungie mpaka nini? Wala hutongoja mtu mwambie ngoja bwana tuunge swala. Wewe swali, akitakuja mtu, akitokuja swala yako sawa sawa. Muhimu hadithi Mtume aliposema istatiru fi salatikum walau bisahmin, leteni isitiri swala yenu japokuwa kwa fumo, maanake uweke kitu wala si kwamba. Kisha akasema fa in lam yajid falyakhutwa, ukiwa huwezi basi weka mstari. Ana Aisha radhiallahu anhu qalat, Aisha asema kuntu anamu, nilikuwa nikilala, baina yaday Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikilala na Mtume, babuni kwa Mtume, warijilai fi qiblatihi, na miguu yake imeelekea qibla. Fa idha sajada, nilipokuwa nikisujudu, ghamazani, anikinipigia ukope, kinitolea ishara, manake kama ondoka. Fakabatu rijlai, akashika ile miguu yangu ili akapate usujudu. Fa idha qama, alipokisimama, basatuha, aliki yale maguu akiyafanya wewe ayatandue.
Walbuyutu yawma idhin, na nyumba siku hizo, laisa fiha masabih, kulikuwa kuna taa. Hapa kuonesha ile chumba cha Mtume kiasi cha watu wawili kulala tu hivi, maanake akilala akiinua miguu huwa hawezi kusujudu. Kuonesha ile simplicity ya Mtume. Mtume akiwaambia watu wawe simple katika life, yeye alikuwa akizidisha. Chumba chake ilikuwa ni namna hiyo. Sayyidina Aisha akiswali mpaka Mtume ayaondoe maguu ya Mtume, kwa sababu chumba ni kidogo mno, si zumba zetu eh? Fakabattu rijlai, akayashika akayakunda yale maguu yangu. Faidha kama, nilipokisimama, basatuha, niliyakundua. Na pia nikuonesha namna gani Mtume alivyokuwa tolerant, alivyokuwa akiheshimu. Manake hangelimpiga makofi, ondoa guu lako, akiheshimu ile heshima ya yule mkewe. Hapa faida ya kwanza ni kwamba yajuzu kwa mwanamke kulala mbele ya mumewe na huku yeye akiswali. Na Mtume alikubali lile, akamwambia ondoka bwana, mimi nataka kuswali. Ataswali na yeye amelala, wala haibatilishi swala. Na pia yaonesha vile malazi ya Mtume. Nyume tumesoma hapa, Mtume alikuwa akilala fil khamiswa, kwenye nguo bedsheet ile, wakilala yeye na mkewe, na yule mkewe ana hedhi. Na faidha sajada ghamazani, nilipokuwa akisujudu akinipigia ukope, manake niondoke, akinipa ishara. Hii ni haraka, lakini haraka hii kwenye swala ni ya maslaha. Na kipande cha mwisho, walbuyutu yawmaidhin fiha laysa fiha masabih, na siku hizo ilikuwa majumba yetu hayana taa. Sisi tukipata blackout moja tu kwa vipi, hudangana kutatatana, ukawa manake watu kama ambao kwamba ile kwa Mtume ilikuwa siku zote. An Abi Qatada Ibn Ribi al-Ansari, sio? Haya ni mlango mwingine, babu jamia. Tutakoma hapa kwa sababu huu ni mlango ambao umekusanya kila kitu, baina ya swala, baina ya tumanina, baina ya hili na hili, manake si hasa bimasailin muayyana, Sio kwamba kuna maswala fulani tu. Wallahu wa rasulu alam. Tuko wapi?